Yake alikuwa yeye kazi yake kuokota sadaka kanisani na kuongelea dini katika redio Abudi. Kaja mjini leo anafanya scrum na yeye anachambua mpira. Kwa hiyo watu kama hao mimi niseme tu wanapoteza mpira wetu. Huwezi kumshambulia Simba ambayo wanatajwa kwa kila sehemu. Kwa hiyo yeye Ambokile anapata nani? Amshukuru Majizo kamleta mjini. Angekaa Morogoro kwenye vumbi. Wanaona aibu jinsi ya kusema wameshindwa kasi, watasemaje? Ndio maana wanashawishi watu wao waandike mabango kwamba wachezi ng'oo, lakini walijua kabisa kile wanachokifanya sio kitu sahihi. Ujue hapa Tanzania kuna wachambuzi wa mpira na kuna wachambuzi riziki. Kuna wachambuzi wa mpira au kuna wachambuzi riziki. Kwamba mtu anapoongea vizuri tajiri anamlipia kodi ya nyumba akaishi. Mtu anapoongea vizuri baba yake anamshipa anampa hela akatumbue mshipa. Mtu anapoongea vizuri mtoto wake anadaiwa ada, anapomtetea anakumchangia pesa ili mtoto wake asome. Kwa hiyo sisi tunachofanya sisi wachambuzi bora tunawajua wote. Wote tunawajua. Hauwezi kuchambua mpira ukataja wachambuzi bora ukashindwa kumtaja mwamba kutoka kusini. Jemedari Saidi Kazumari. Kwanza akacheza mpira. La pili kaongoza mpira. La tatu anachambua mpira. Sawa? Unapozungumzia wachambuzi, sema ndio hivyo sasa hivi kapelekwa katika sekta ya serikali. Huwezi kumtaja Ali Mayai Tembele, kacheza mpira, kaongoza mpira, sasa hivi kiongozi mkubwa katika mpira. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia watu unajua kabisa wanauzungumzia mpira kiundani na kwa sababu wameucheza. Sasa unawatoa watoto wadogo, mtu kamaliza mabasi ya njano, kaenda shule international, anachambua mpira yule nani? Rafa ile sijui. Yule kuna mmoja yule katoka Morogoro yule wa Budi. Mfupi ni nani?
Unamzungumzia chuma cha
Alikuwa Abudi anatangaza dini. Na yeye ndo alikuwa anakusanya sadaka nini makanisani.
Chuma cha
Na yeye amekuwa mchambuzi Ibrahim Ambokile.
Ibrahim Ambokile.
Leo anaona kwa mchambuzi, wakati kazi yake alikuwa yeye kazi yake kuokota sadaka kanisani na kuongelea dini katika redio Abudi. Kaja mjini leo anafanya scrum na yeye anachambua mpira. Kwa hiyo watu kama hao mimi niseme tu wanapoteza mpira wetu. Ila Simba hatusikilizi wachambuzi ambao hawaeleweki. Ndio maana klabu yetu jana Pyramid ikabeba kombe. Berkane ikachukua kombe. Tulikuwa nafasi ya 4, tumerudi nafasi ya 5. Kwa hiyo kwenye tano bora bado tumo tu, kwa sababu hatusikilizi wachambuzi ambao wanaishi kwa kutumia riziki.
Wa kwanza ni Al Ahly, wa pili ni Mamelodi Sundowns, wa tatu ni Esperance de wa nne ni RS Berkane, wa tano ni Mnyama Simba.
Yes. Sawa. Simba Sports Club.
Nafasi ya 10 amekamata CR Belouizdad.
Hao wanaopiga kelele na akina Ambokile wanatoa hela wako nafasi ya ngapi? Hao wanawapa hela akina Ambokile wamshambulie mtu kwa nafasi ya 5 wako nafasi ya ngapi? Nisomee hapo.
Nafasi ya 10 wako CR Belouizdad.
Nafasi wale 10 bora hawamo, mwiko nyuma.
Siwaone.
Basi usiongelee kwa sababu hawana hadhi ya kuongelea.
Bwana umemtaja Ibrahim Ambokile miongoni mwa wachambuzi ambao yeye anasema amenyooka.
Huwezi kuwa mtu wa kanisa ukaenda kuchambua mpira. Chambua dini.
Ambokile alikuwa
Ambokile alikuwa mtu wa kanisa na alipewa kitengo na kipindi chake maalum kwenye redio Abudi Morogoro. Wakati anatoka kwao ana vumbi mpaka kwenye kope huko. Hajielewi. Leo kaja mjini anachambua mpira, umecheza wapi? Muulize Ambokile, kuna timu hata ligi daraja la 4 umecheza.
Ibrahim Ambokile chuma cha mjomba.
Ibrahim Ambokile. Chuma chenyewe kina kutu kimagani. Chuma kila wote. Yule anaishi mjini kwa sababu ya kulipiwa kodi na kila kitu. Ukilipiwa kodi na ukiwa unapewa riski. Tena amshukuru sana Majizo. Si ndio EFM yupo, amshukuru Majizo amemleta mjini.
Lakini kuna mchambuzi mwenzake pia Zuberi Mkalaboko.
Wote hao sinawaona ana jina lile Mkalaboko.
Hadi Mkalaboko
Familia ngoja, familia. Mimi leo Shabani Emedi Ali, jina limenyooka. Sasa Zuberi Mkalaboko, boko sio mdudu wa kwenye maji hata atakuwa sawa bwana.
Mchambuzi Zuberi Mkalaboko.
Wewe shambua boko, sasa boko iko wapi?
Mkalaboko.
Mkalaboko. Sio bonge bonge. Hao wote zero hao.
Mkalaboko yeye kwenye
Wao tena umesikia wako wengi. Mkalaboko. Kuna yule mwingine nani mtoto shombo shombo, yule shombo shombo kidogo.
nani anaitwa Nasir Arfan.
Hapo kuna mwingine mtoto mmoja mdogo mdogo naye anabishana na jemedari ambaye kacheza mpira nani?
Hansi
Sasa wewe Hans umetoka kwa basi ya njano, umepelekwa shule huko unachambua mpira. Jemedari Saidi Kazumari kacheza mpira. Jemedari Saidi Kazumari kaongoza mpira. Jemedari Saidi kacheza Kariakoo ya Lindi ikiwa kwenye peak, ikiwa iko vizuri. Yeye anavaa jezi ya Kariakoo ya Lindi. Tena unamchambua mtu kasoma darasani pale, wanachuo chao kiko pale Mlandizi, waandishi wa habari, mna chuo chenu pale, ndio unaenda pale unaandika andika na wewe unachambua mpira. Sio kwa mpira wapi bwana? Cheza na mpira wenyewe watu wajue. Mimi niseme tu wachambuzi ambao wanachambua mpira kwa sababu ya kupewa riziki waendelee, kwa sababu ndio kazi yao kupewa riziki wakichambua na kuichamba Simba. Ila unamchambulia mtu ambaye yuko nafasi ya 5 Afrika katika ubora, wewe utakuwa mbombo.
Ambokile bwana anasema mechi yenu na Singida bwana ilipaswa mcheze kama ambavyo Yanga huwa wanacheza.
Yaani tujue vipi?
Yani mngecheza kama ambavyo Yanga wanacheza basi mngeshinda.
Ngoja, kwani Yanga alipocheza na Tabora alichezaje? Matokeo mwisho wa siku alikuwaje? Hajafunga goli 3 hapa Dar es Salaam Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Jamani, 3-1.
Unajua umeona, utaona Simba tuna relax. Tulikuwa Singida juzi. Wewe unaniona mimi ni kwa hali gani?
Na inakuwa na furaha.
Kwa sababu tunajua mpira wa matokeo hayo. Kuna kushinda, kuna kutoa sare na kufungwa.
Mtu anaweza akasema labda unajikaza.
Kujikaza nini? Nimeenda Babati, nimerudi nikiwa niko vizuri. Na nimebeba zawadi. Wewe unafikiri Babati mimi kama ningekuwa nimepagaa, mimi siondoka usiku Babati. Waulize watu ambao walikuwa Babati. Gari yetu ya mpira pesa Magomeni Mikumi Babati imeondoka asubuhi saa 4. Watu wote washaamka.
Hujaziona zile picha zimesambaa, kuna vibegi vinaonekana kwenye geti ile la Tanzania kwa raha pale.
Vibegi vile na ndio nembo za wanasimba na zitabaki kuwa nembo za wanasimba. Vibegi vile kuna siku vina fly, kuna siku vina feli. Hata hayo maisha ndani kuna wakati una fly, kuna wakati una feli. Kwa hiyo hata wao siku wanacheza na USM Alger walikodi mpaka mafataki. Mwisho wa siku wametolewa mafataki ya kuwafungua kimya kimya.
Sawa bana.
Mbona Ambokile, Ibrahim Ambokile hakusema? Na waliweka mafataki kwa nje wawapige mafataki sababu wameingia hatua ya robo finali, lakini hawakuingia. Mbona mafataki ya kupigwa na kupiga kelele? Kwa hiyo kibegi kwa sababu akijapata ushindi kimerudi Dar es Salaam, kikapu akijapata ushindi kimerudi Dar es Salaam, wataviona tarehe 15 pale Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo sasa mfano kama Ambokile anakutazama Shabani, kwa hiyo wewe unamuondoa kwenye ile listi ya wachambuzi.
Namwambia yeye sio mchambuzi, yeye mtafuta riziki.
Ambokile.
Yeye sio mchambuzi Ambokile. Yeye mtafuta riziki ili aishi. Na yeye kwa sababu kaja mjini kaletwa. Sisi hatujaletwa mjini. Ambokile ni alikuwa Morogoro ndio Abudi anachambua kwaya za dini, anachambua dini. Leo kaja huko anaibana aliongelea mpira. Tumwambie hivi, hii ndio Dar es Salaam, na aoge maji ya Dar es Salaam vizuri na waheshimu waliowakuta Dar es Salaam. Kwisha habari, yeye sio mchambuzi, ila aongelee maisha yake, watu wazidi kumlipia nyumba, aongelee maisha yake, watu wazidi kuisaidia familia yake, aongelee maisha yake ili aweze kununuliwa nguo, apendeze na klabu afanye vizuri. Ila sio mchambuzi wa mpira. Katika Simba tumemtoa 100%. Akichambua tunamuona kama zero.
Kwa hiyo yeye na Zuberi Mkalaboko,
Wachambuzi wote wanaopewa riziki kwenye Simba ni zero. Huwezi kumshambulia Simba kwa nafasi ya 5 katika ubora wa Afrika. Huwezi kumshambulia Simba ambaye katika fainali ya kombe la shirikisho juzi. Huwezi kumshambulia Simba ambaye wanatajwa kwa kila sehemu. Kwa hiyo yeye Ambokile anapatana naye. Amshukuru Majizo kamleta mjini. Angekaa Morogoro kwenye vumbi.
Lakini unamtaja Ambokile kama mtafuta riziki. Alionekana kuna picha moja aliposti wakati Yanga anacheza fainali ya Kombe la Mapinduzi, alisafiri na private jet, sio mtu wa kitoto.
Dar es Salaam ukija watu wakikukaribisha ukaishi nao vizuri, ndege anapandishwa bure. So umeona yule mwingine mtoto siku ile Simba anafungwa, alifanya yeye Simba amevua fulana maziwa amemtoka yeye mchome zuri, ana maziwa mazuri kweli. Ashangilia maziwa amemtoka, ndio kama wale kajisifia mimi napandishwa ndege kwenda Mwanza. Mwanaume mwenzio anakupandishaje ndege kwa kupeleka Mwanza?
Mchome mapovu.
Kapandishwa ndege kwenda Mwanza. Tena kalipiwa na mwanaume mwenzie. Ulifika Mwanza ulipolala mbona kutuambia? Aliyekulipia mbona kututajia Mwanza akakupeleka kwa mazingira gani? Waseme vitu vyote. Unajua kuna kitu kimoja wanakosea. Ukilipiwa lazima ukalipe kile ulicholipiwa.
Wewe umepelekwa Mwanza kwa ndege, aliyekulipia kwa ndege kaenda Mwanza akakufanyaje? Tuambie.
Shabani, mimi ngoja tu mtu umenikumbusha jambo. Kuna aina ya mashabiki tofauti tofauti. Mchome yeye anajitanabaisha kama shabiki wa Simba. Wewe kwako unamhesabu kama shabiki wa namna gani?
Yule sio Simba, ila katika watu ambao machawa waliotumika kujifanya wao Simba, ndio maana walazidi kulala na maziwa yanavimba. Simemwona Mchome kavimba maziwa. Kwa siku ile kavua fulana anatikisa maziwa mbele ya wanaume wenzie. Kwa hiyo mimi nadhani tu Mchome watu lazima tuweze kumzoea kama alivyo, ila kuna watu vidudu mtu wamepandikizwa katika klabu yetu. Mimi niwaambie tu, haturuhusu na hatutoruhusu kupandikizwa chawa katika klabu yetu. Uchawa baki huko katika timu yao nyuma mwiko, ila sio kwetu. Wote wanaotuongelea vibaya ni machawa. Sisi tuko nafasi ya 5 bro, tunavimba au huoni?
Sheikh Shabani,
Kwani sisi tuko nafasi ngapi katika ubora?
Sheikh Shabani, lakini kuna muda ukimwangalia Mchome anaongea kabisa kwa hisia kama shabiki.
Hisi kwa hisia nini? Hisia nini?
Anaongea kabisa kwa hisia kama shabiki.
Kwa sababu kuna watu wanampa riziki yeye mahusika kwa kazi yake. Yaani ile ni kazi yake. Kwa hiyo lazima aitengeneze kazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo lazima aoneshe hisia, matajiri wamuone, kuwezekana aweze kumuongezea posho. Kwa hiyo ile ni kazi yake. Ila sisi tushamtambua sisi katika klabu ya Simba, sio kwenye wanachama wala kwenye mashabiki. Yule hayumo. Na kutaka kujua hilo, mechi zetu hata moja hadi anaenda mechi za nyuma mwiko. Sasa mshabiki wa Simba na anaenda kwenye mechi ya Yanga ya Simba aende. Wewe mshabiki wa Simba.
Bwana, mimi kama kuna kitu ananifumbua. Kwa hiyo Mchome sio shabiki wa Simba.
Niambie Mchome mechi gani ya Simba kaja uwanjani?
Hata fainali ya Zanzibar.
Haja kwenye mechi yetu. Tunaenda kucheza mechi nadhani Zanzibar na wale Salbush. Yeye anaenda kucheza kuangalia mechi ya Yanga Tanga.
Niliona aliposta alisema anapata raha.
Sasa yule mwenzetu. Leo timu iko finali, au ni nusu finali. Unacheza timu ambayo inacheza ligi kuu. Hapo raha hapo wewe kwa kati ya finali, nusu finali ya shirikisho na mechi ya ligi, raha hapo ipo wapi? Lakini yeye kaenda huko kwa sababu ndio timu yake, yule kapandikizwa. Lakini si tuwaambie tu wawapandikizwe zaidi hawa kina Mchome. Ila ngome yetu hawaiwezi na hawataiweza abadan. Sisi ndio Lunyasi, sisi ndio Simba Sports. Sisi tuna akili nyingi kuliko wao wanavyofikiria. Ndio maana wazee wetu wameturithisha akili nzuri. Klabu yetu leo si ndio ilivyo Dar es Salaam kuliko klabu zote. Azam iko Chamazi mkoa wa Pwani. Nyuma mwiko wako kwenye mabonde ya maji machafu. Simba iko wapi?
Simbaze.
Usipofika Dar es Salaam Kariakoo, Simba hujafika Dar es Salaam, ndio ukweli.
Bwana, tumalize Shabani, na mimi nimeona uchambuzi sana unaohusu Che Malone Fondoh. Hili swali nisisahau kukuuliza. Kwa namna ambavyo umemtazama kwa msimu mzima, unadhani kwa nini amekuwa anakumbwa na yale matukio ambayo yanapelekea baadaye yeye anaingia kwenye lawama?
Kijana ni mchezaji mzuri, alikuja kwetu akiwa yuko vizuri, lakini mpira wa Tanzania mimi niseme una mambo mengi ndani yake. Che Malone Fondoh mpaka si mashabiki sasa hivi tushaanza kumtoa kwenye orodha ya mabeki yetu bora.
Orodha ya watu wa kutumainiwa
Tuzungumze tu kweli, yani tuzungumze uongo, kwa sababu makosa anayoyafanya yanajirudia mara kwa mara, alafu makosa ambayo unayaona kabisa ni makosa ya makusudi.
mara kwa mara
Sawa, sasa Che Malone Fondoh inawezekana akawa kama Enoch Inonga Varane.
na inaigharimu timu,
Enoch Inonga alikuja beki mzuri, wakamtengenezea mazingira watu ya kumuongezea mshahara nje ya uwanja, akatufanyia alichotufanyia, mwisho wa siku kaondoka, Simba imebaki vizuri. Kwa hiyo inawezekana Che Malone Fondoh naye ameingia katika msukumo huo, lakini sisi tumwambie, si ndio Simba tutetereki. Akiondoka yeye anakuja mwingine. Tumemuona Lawi Kilawi kabema bema, kaja Abdulrazak kaenda kalikava. Kwa hiyo Che Malone Fondoh akiondoka, tutaleta beki mwingine atamaliza. Ila tuwaambie viongozi wamwangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu yeye anacheza alipo mshahara. Sisi furaha yetu ni moja, kufurahi dakika 90. Anavyotuunguza kwa pasi ambazo hazieleweki, anatuumiza watu wengi. Kwa hiyo lazima muangalie kwa jicho la tatu. Bado mchezaji wetu, bado askari wetu, tunajua atapambana, lakini muangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu makosa yake yanajirudia mara kujirudia. Unaweza kufanya kosa mara moja, lakini baadaye ukaja kulikava.
kwamba tunaweza tukasema kwamba muda mwingine yale sio makosa ya kibinadamu.
Kwa mpira wa Kitanzania inawezekana sio makosa ya kibinadamu, kwa sababu tunafahamiana na kila mtu analijua hilo. Kuna wachezaji wengi tumeona hapa wanaondoka wakiwa katika kurubuniwa wacheze chini chini ya kiwango. Inawezekana na yeye ule mfereji ushampitia, na ule mfereji unakuwa sio mfereji mkavu, ndani yake ule mfereji unakuwa na baraka za pesa. Kwa hiyo inawezekana labda na yeye akaingia kwenye ule mfereji, ndio maana unakuta anafanya makosa. Yale makosa hayamuumizi yeye, yanatuumiza. Fikiria bro, nimetembea kilomita 1400 mpaka Babati. 700 kwenda, tena 710. 710, 710.
1420. Muda wangu nilioharibu ni mkubwa mno. Che Malone Fondoh ametoka kwao Ghana, si nani Kameruni. Amekuja kutafuta kazi Tanzania, akapewa kazi na klabu yangu ambayo naipenda. Dakika 90 na kunanipa furaha. Anaponiunguza na kunimaliza katika mechi dakika 90 kwa makosa yake ya kujirudia, sio mara mbili, mara tatu wala mara nne. Ina maana yule mchezaji mimi hatakuwa katika nafsi yangu. Nizungumze ukweli, mimi sio mnafiki. Nasema kitu kilichonyooka, atakayenichukia anichukie, lakini ukweli utabaki katika ukweli. Che Malone Fondoh mfereji na hisi umempitia.
Kuna namna labda
Wamwanga, ndio maana nasema wamwangalie kwa jicho la tatu. Benchi la ufundi, viongozi wetu nadhani wanajua kuna mwamba Protus Magoli anajua mchezaji aina gani, kwa sababu kuna kauli yake alisema hatuwezi kumwachia mwalimu apendekeze wachezaji wa timu yetu kwa 90%. Lazima na sisi tuchangie, kwa sababu mwalimu anaajiriwa na kufukuzwa. Anaweza ukamwajiri akaleta watu ambao yeye ana maslahi nao, mkamfukuza akakuachieni ugomvi, sio hivyo? Kwa hiyo katika hili mzee Magoli nadhani yeye mwenyewe ataangalia na atachunguza. Hatumseme kwa mabaya, sababu beki wetu bado tunampenda na tunamuona na kuna faida nyingi katika, lakini anarudia sana makosa ya design hiyo moja. Sasa hiyo na sisi inatutoa katika mstari. Lazima tuzungumze ukweli na ukweli, na ndio ambao unaotakiwa katika hili, kwa sababu mechi tumebaki na mechi tatu. Tukipoteza moja au sare ina maana tumepotea. Je, katika mechi hizo tatu moja akipiga back pass nyingine mtu akajifunga, maana tumeshapotea.